Naam, mwana ukuu wa Mwafrika, ni mara nyingine tena Vladimir Putin kuweza kumuweka madarakani Donald Trump. Ni kwa namna gani? Naomba unifuatilie hapa, kwa sababu uchaguzi huu wa Marekani kwa namna moja ama nyingine waliosaidia au kumuweka Donald Trump madarakani ni Vladimir Putin. A very strategic man, mtu mwenye mikakati ambayo hauwezi ukaelewa. Yaani huyu bwana Vladimir Putin anapigaga mahesabu ya miaka mbeleni. Kwa hiyo nifuatilie tu, kwa sababu kama mnakumbuka mara ya kwanza ambapo Donald Trump aliingia madarakani kama rais wa 45, bado kulikuwa na tuhuma kuwa Urusi aliingilia uchaguzi wa Marekani. Aliingiliaje uchaguzi wa Marekani? Naomba tuanzie kule alafu tuje nikuje nikuambie sasa huku kuhusiana na wakati huu ameshiriki vipi Vladimir Putin ama Urusi yake hii imeshiriki namna gani. Lakini tunapoongelea Urusi unaongelea Vladimir Putin, kwa sababu hata wakati ule, wakati Donald Trump anakuwa rais wa 45 wa Marekani, aliyekuwa rais wa Urusi alikuwa bado ni huyu huyu Vladimir Putin. Kwa hiyo matokeo yake yako hivyo, lakini amewahi kuwa waziri mkuu, amewahi kuwa pia rais tena. Kwa hiyo naomba ufuatane na mimi hapa the way ninavyotaka kukuambia, kwa sababu kile kipindi ilikuwa Urusi ilikuwa inamhitaji sana Donald Trump ili kuweka usawa au kuweka sawa mambo ya kisiasa huku duniani. Ndio maana yake, ndio maana ikawa inamhitaji sana, au kama sehemu ya kumaliza baadhi ya migogoro ambayo ilikuwepo wakati ule katika dunia hii. Na kuna kauli hapa nitakuja nikuambie, kwa sababu sasa watu wengi tunakuwa kuna vitu hatuvielewi au hatuvijui. Wale ambao tunahitaji ukombozi wa fikra ni kuwa watu wengi hasa wa Afrika ambao wanawashangilia watu wa magharibi dhidi ya Vladimir Putin hawaelewi vita kubwa anayopigana Putin kwa ajili ya nchi yake na dunia kwa ujumla, kwa sababu tungekuwa na uelewa mpana na sio wa roho wa pesa na waabudu umagharibi, basi kila Mwafrika angetakiwa kuunga mkono juhudi za Vladimir Vladimirovich Putin the Great, huyu ambaye tunamuita Baba Mtakatifu wa vita, Vladimir Putin. Naomba unisikilize vizuri, twende pamoja hapa ili tuweze kuelewana. Ule mwaka wakati ambapo Donald Trump anakuja kuingia madarakani kama rais wa awamu ya 45 wa Marekani, ukumbuka aliingia kukipiga kwenye kinyang'anyiro cha urais na mwanamama Hillary Clinton. Na Hillary Clinton wao, kumbuka siku zote Democratic waga wanasaidiwaga sana na CIA. Na wakati huo CIA wakawa wanamsaidia sana mwanamama Hillary Clinton kwa sababu walitaka ingie. The same kama ambavyo imekuwa kwa Harris Kamala, ambaye naye amekuwa CIA wakimsaidia sana au wakisaidia sana Democratic. Ndio maana kwenye awamu hii kabla kampeni hazijaanza, mnakumbuka kesi ambazo Donald Trump alikuwa nazo, kesi nyingi sana mahakamani, mara ubakaji, mara utakatishaji fedha, mara kuvujisha nyaraka za siri kwa maadui kipindi akiwa kwenye ofisi ya urais. Kwa yote haya akawa anashtakiwa nayo Donald Trump kwa sababu hawakutaka Trump awe rais wa Marekani, hasa hasa shirika la CIA, shirika la kijasusi la Marekani ambalo linaaminika kuwa ni shirika hatari sana duniani kwa ujasusi. Okay? Tuachane na hayo. Sasa kipindi kile wakati Donald Trump anaingia kwenye kinyang'anyiro na mwanamama Hillary Clinton wa CIA, wakati zimebaki siku chache kabla ya uchaguzi, CIA walitoa picha za Donald Trump akiwa anawashikashika makalio wa dada, yani kwa kama kwenye kasino hivi. Kwa hiyo wakasema huyu hafai, ni mdhalilishaji wa kuwadhalilisha wanawake. Na ukumbuka na pigana hapo, wanapigania hiyo nafasi ya urais kipindi hicho ni mwanamke kwa jina la Hillary Clinton. Kwa hiyo ikawa Donald Trump ataweka wapi uso wake?
Lakini ndipo hapa sasa KGB ya Urusi au FSB kwa sasa inaitwa, ndipo walipokuja kutoa document zilizokuwa zinamuonyesha wakati zimebaki siku mbili tu watu waingie kupiga kura. Wakaja kutoa document zilizokuwa zinamuonyesha Hillary Clinton akiwa waziri wa mambo ya nje wakati wa utawala wa rais wa 44 Barack Obama, akiwa waziri wa mambo ya nje, alitumia simu yake private kuwasiliana na balozi wa aliyekuwa balozi wa Marekani nchini Libya, jambo lililosababisha magaidi wakaweza kutrack ile simu na kusababisha kuuawa kwa yule balozi wa Marekani nchini Libya na baadhi ya watu wa Marekani fulani au Wamarekani kadhaa waliokuwepo kwenye ule ubalozi, kwa sababu ule ubalozi pale ulipigwa bomu. Ndio sasa Urusi wakaachilia hiyo document kuwa huyu alikuwa ni mzembe kiasi kwamba haikuruhusiwa kutumia simu private kwa sababu ingeweza kunaswa na magaidi, lakini kwa kutumia kwake simu ambayo ni simu ya kwake ya mkononi kuwasiliana na huyu balozi wa huku Marekani nchini Libya ikasababisha kupelekea kifo chake na watu wengi. Sasa kumbuka, wa Marekani akifa Marekani mmoja hususan ni mzungu, Waafrika by the way wanakufa tu wengi tu, lakini hususan ni mzungu ndiye tunayemwongelea, maanake hiyo ni kesi kubwa. Kwa hiyo ikabadilisha mchezo wa nini wa uchaguzi, Donald Trump akawa ameingia madarakani. Sasa kwa wakati huu tena Urusi amecheza vipi hizi kete zake? Amezichezesha vipi Vladimir Putin? Kumbuka Urusi ilikuwa nyuma ya vita kati ya Israeli na Gaza. Naomba unisikilize vizuri. Urusi alikuwa nyuma ya mgogoro kati ya Israeli na Gaza, na Urusi alikuwa anawafadhili wa Palestina, na hawa Palestina wanaofadhiliwa na Urusi, amini hawa Gaza sasa wanaofadhiliwa na Urusi ndio waliopelekea mgogoro ukawa ni mkali. Na mgogoro wa Israeli na Gaza Warusi waliupima kama sehemu ya kuleta ushindi wao wa kimkakati wa kisiasa kwenye uwanja wa kisiasa, huu mgogoro unaoendelea kati ya Israeli na Palestina. Kwa sababu ninaongea hivi kwa sababu gani? Kwa sababu kumbuka kuna kauli ya Netanyahu kabla ya Trump hajashinda. Netanyahu alitoa kauli akasema, tunataka Urusi ije kusuluhisha mgogoro wa Israeli na Palestina. Mnakumbuka hii kauli. Kwa hiyo manake iko sasa ni kuwa ujio wa Trump ni fursa nzuri kwa Urusi na kete muhimu ili kupangilia upya muundo wa kisiasa duniani. Na nifuatilie vizuri, nitakuambia vizuri hapa. Kwa sababu kumbuka, Warusi waliwavuta wa Marekani katika vita vya Israeli ili kuichanganya Marekani na kuifelisha serikali ya Joe Biden na kufeli kwa mgombea Kamala Harris. Kwa sababu walikuwa wanajua, by the way, Urusi, Vladimir Putin alikuwa anajua huko mbeleni yani Biden hawezi kwenda, na walijua tu kabisa mgombea anayekuja kufuata, kwa sababu Putin ukumbuke anajua mikakati yote ya kina Barack Obama na wakina Joe Biden na wengine kwenye kile chama chao cha Democratic. Kwa hiyo Vladimir Putin alijua mgombea anayekuja kufuata baada ya Biden ambaye atakuwa ni mbadala wa Joe Biden, kwa sababu Biden amezeeka, atakuwa ni Harris Kamala. Kwa hiyo ili kumtengenezea njia Donald Trump, ndio maana ukaona hasa vita vikawa vinaendelea Mashariki ya Kati, vita vikawa vinaendelea Ulaya Mashariki. Yani achilia mbali ile Vladimir Putin anaulizwa ungetamani nani ashinde uchaguzi wa Marekani kati ya Donald Trump na Joe Biden. Vladimir Putin alisema natamani Joe Biden aweze kushinda. Na kule upande mwingine Trump akajibu akasema anataka Joe Biden ashinde kwa sababu anajua Joe Biden atampa Ukraine. Lakini ukweli ni kuwa, mnisikilize vizuri kwa sababu zile ni propaganda za siasa kama mnavyojua. Lakini ukweli ni kuwa hivi alivyoshinda huyu Donald Trump, Donald Trump anampa Ukraine Urusi, na Donald Trump anaipa Israeli Gaza. Ile Gaza atapewa Israeli, Myahudi anapewa ile Gaza. Ndio maana umeona wamemleta sasa kwenye nini, imebidi aweze kuletwa hapo. Kwa hiyo manake uweze kuyajua hayo kuwa navyokuambia Vladimir Putin ni mastermind nyuma ya uchaguzi wa Marekani. Ndio hivyo sasa, Warusi ndio waliochochea ushindi wa Donald Trump kwa sababu ya vita ambavyo vimeanzishwa kwanza walivyovianzisha huku Ukraine, lakini sio tu Ukraine, kwa sababu wenzetu wana mahesabu ya mbele, sio tu Ukraine, lakini wamechochea sana mgogoro kati ya Israeli na Palestina. Wameuchochea sana huo mgogoro ili watu waichoke serikali hii ya kina Joe Biden, hii Democratic, alafu iweze kuingia serikali ya mtaalam Donald Trump. Kumbuka kuwa Urusi anahusika katika mzozo wa Gaza kama sehemu ya kumaliza mzozo wake na Ukraine. Ameichochea sana, amechochea huu mgogoro Urusi, amechochea sana huu mgogoro wa huko Mashariki ya Kati ili kama sehemu yake ya kumaliza mgogoro wake kati yake yeye na Ukraine, kwa sababu sasa Marekani hatajua ni yupi wa kusapoti, ni yupi wa kuacha, kwa sababu wote wanasapotiwa na Marekani kati ya Urusi na Ukraine. Ndio maana umemwona Volodymyr Zelensky jicho limemtoka kama mvuta bangi, kwa sababu anaelewa ni nini kinachoenda kutokea hapo, kwa sababu kumbuka mchongo uliokuwepo, Trump anaipa Russia Ukraine, Israeli inapewa Gaza, alafu Mwajemi Irani inapewa Lebanon yote na Yemen. Na hii ni kwamba Wahuthi na Hezbollah watazidishiwa nguvu za kijeshi na maeneo baada ya vita. Ndio matokeo yake, ndio maana imekuwa hivyo. Ili ulishikilie vizuri, kwa sababu sisi kazi yetu hapa ni kuendelea kuchambua taarifa hizi mbalimbali. Kwa hiyo ni kuwa Trump anampa Vladimir Putin Ukraine, Israeli anapewa Gaza, lakini Mwajemi anapewa Lebanon yote na Yemen na hivyo. Kwa hiyo ndio matokeo yake. Kwa nyuma ya ushindi wa Donald Trump yuko mtaalam Vladimir Vladimirovich Putin, baba mtakatifu wa vita huyu. Asanteni sana wanaokuwa Mwafrika kuendelea kutufuatilia, ninawashukuruni sana.